Huenda shekhe katika dhana za kumdhania ameyasema yale maneno ya kufuru ya kusahihisha dini sio kuwa ya Kiislamu. Labda kuna aya, labda ile aya ya Allah katika Suratul Baqara 256 inayosema la ikraha fi din, la ikraha fi din, hakuna kulazimishana katika dini. Mtu ana khiari, anaweza kuambia dalili ipo kwenye Qur'an, aya hii hapa Allah anasema la ikraha fi din. Au anaweza kaja na dalili kwamba amestadili na ameiegemea hoja yake aya ya Allah ya 29 ya Suratul Kahf isemayo wa qulil haqqu min rabbikum, semeni haki itokayo kwa Mola wenu, faman shaa falyu'min, anayetaka kuamini na amini, waman shaa falyakfur, na atakaye kukufuru na akufuru. Kila mmoja ana khiari, wataka imani wataka kufuru, una khiari. Huenda akawa ameyasema yale labda akitegemea nususi hizi za kisharia. Kama ni aya hii ya kwanza ndiyo mategemeo yake anayoyategemea, la ikraha fi din. Aya hii wanasema ahlul ilm, dhahiri yake inajulisha ala annahu la yukrahu ahadun ala ad-dukhuli fi din, kwamba halazimishwi yeyote juu ya kuingia katika dini. Ndiyo dhahiri yake unapoisoma inatoa jawabu hilo kwamba mtu asilazimishwe kuingia katika dini. Aya hii ni sawasawa na ile aya ya 99 ya suratu Yunus isemayo afa anta tukrihu nasa, hivi wewe unawalazimisha watu wawe Waislamu? Manake hakuna jambo hilo la kulazimishana. Afa anta tukrihu nasa hatta yakunu mu'minina. Au ni sawasawa na ile aya ya 48 ya suratu Shura isemayo fama arsalnaka alaihim hafidha in alayka illa albalagh. Lakini zimekuja pia na aya nyingine zinazojulisha ala ikrahi alkuffari ala ad-dukhuli fi al-islam bisayfi, juu ya kuwalazimisha makufari waingie katika Uislamu kwa upanga. Zimekuja pia aya nyingine, kwa maana ukileta hoja ya aya hizi tutakuletea hoja za aya nyingine ambazo zinalazimisha makufar tuwaingize katika Uislamu kwa mabavu. Tuqatilunahum au yuslimun, mpambane nao au wakubali wenyewe kuslimu. Hii ni ikrah, kwamba ingeni huku, hamtaki mapambano, hamtaki kuuawa, aya ingeni huku, hamtaki kuingia huku, unakuja upanga. Tuqatilunahum au yuslimun, 16 Suratul Fath. Na kauli yake Allah kadhalik, waqatiluhum hatta la takuna fitna, pambaneni nao hao mpaka isipatikane shirki. Kwa hiyo muda wa kuwa shirki ipo, pambaneni nao, fanyeni nao mapambano. Lakini kadhalika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah au hatta yaqulu la ilaha illa Allah, nimeamrishwa nipambane na watu mpaka watamke la ilaha illa Allah. Kwa hiyo kuna aya zina wajihi mbili ambazo zinaonesha wasilazimishwe watu kuingia kwenye dini, si ndio hivyo? Na nyingine zinaonesha kwamba watalazimishwa waingie kwenye dini. Kauli rajih katika masaili haya inasemaje? Wanasema ahlul ilm, aya hii la ikraha fi dini, hakuna kulazimishana katika dini. Aya hii imeshuka maalumu kuwahusu ahlul kitabi, alyahud wan nasara. Wal maana, na maana ya hii aya kwamba hawa mayahudi na manasara kabla ya kushuka aya zile ambazo zimelenga juu ya Waislamu kupambana nao, kabla Kabla ya kushuka hizo aya za mapambano, kabla walikuwa Mayahudi na Manasara hawalazimishwi kuingia katika dini moja kwa moja. Tumeelewana vizuri hapa kwamba aya hii sawa ulitakiwa uiseme, lakini kipindi kile ambacho kabla ya kushuka kwa aya hizi, tuqatilunahum au yuslimuna waqatiluhum hatta la takuna fitna. Fitna kwa maana ya shirki, na hawa ni washirikina. Kwa hiyo ilifaa kujengewa hoja hii aya kabla ya kushuka kwa aya zilizokuja kuamuru Waislamu kupambana nao, na baada ya kushuka zile aya zinazoamuru Waislamu wapambane nao, pia aya hii la ikraha fi dini itafanya kazi kwa sharti. Itafanya kazi kwa sharti. Sharti gani? Pale ambapo watatoa jizya kuwapa Waislamu. Kwa hiyo sio aya kwamba uijenge hoja moja kwa moja pasina kuifafanua na kuitolea maelezo kwamba wakati gani uitumie hii aya la ikraha fi din. Ni ule wakati ambao hawa leo hawa manasara na mayahud wanaishi katika ardhi hii huku wakiitakidi kwamba ni ardhi ya Waislamu, na wanawalipa Waislamu jizya. Wanapotoa jizya kwa Waislamu hawauawi wala hawalazimishwi kuingia katika dini, na daula ya Kiislamu itaendelea kuwalinda, wako kwenye amani. Tunaelewana vizuri hapa? Kwa ushahidi wa aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasemaje subhanahu wa ta'ala? Hatta yu'tu aljizyata an yadin wa hum saghiruna, mpaka watoe jizya kwa mkono wao, tena wawe ni wanyonge. Ulama wanasema Allah aliposema an yadin, watoe jizya kuwapa Waislamu kwa mikono yao, kwa maana haruhusiwi kafir kutoa jizya kwa kumpa mtu. Njoo wapelekee Waislamu, waambie mzee Antoni ameleta jizya yake. Mzee Antoni anamtuma mtu, Antoni atakiwa aje hapa, tena aje hapa akiwa ni saghir, mnyonge, dhalili, duni thamani. Na imekuja hadith kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema ajiba rabbuka, anawastaajabu Mola wako. Anawastaajabu akina nani? Min qaumin yuqaduna ila aljannati fi salasila, anawastaajabu Mola wako wale watu ambao wanakokotwa kuelekezwa peponi kwa maguvu na mabavu, wakiwa wamefungwa mapingu, wanavutwa hivi. Hawa kina nani? Ni wale walioslimu kwa lazima. Kwa hiyo wanaingia peponi kwa mateke na magumu. Kwa hiyo la ikraha fi dini haijafanya kazi mahala hapa. Kwa hiyo ikiwa Sheikh Hilali ameyasema yale ya kuonesha mtu ana khiari ya kukhitari dini aipendayo, labda kama anaitegemea hii aya, basi hii aya ina maelekezo haya tuliyosema hapo. Na kama ametegemea ile aya 29 ya Suratul Kahfi, sema haki itokayo kwa Mola wenu, anayetaka kuamini na amini, anayetaka kukufuru na kufuru, kwamba akahisi kwenye aya hii pia kuna khiari ile aliyoitamka yeye, kwamba anaweza mtu akausoma unasara akiona kwamba ameuelewa, basi achague dini hiyo, hakuna tabu. Na mnasara naye anaposoma Uislamu akahisi kwamba ameuelewa, basi aingie katika Uislamu, hakuna tabu. Kila mtu ana khiari.
Labda kwamba ameyasema hayo ya khiari kupitia aya hii, basi katika hii aya hakuna khiari, bali amri aliyoisema Allah katika hii aya inafidisha at-tahdid, kukemea na kutisha, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala mwisho wa aya hii, inna a'tadna lidh-dhalimina nara. Amesema semeni haki itokayo kwa Mola wenu, atakayetaka kuamini na aamini, anayetaka kukufuru na akufuru. Alafu haikuishia hapo, inna a'tadna lidh-dhalimina nara, hakika sisi tumeshawaandalia madhalimu moto. Kwa hiyo aya inamaanisha anayetaka kuamini na aamini na atapata pepo, falahul janna. Waman shaa falyakfur, anayetaka kukufuru na akufuru, walahu nar, atapata moto. Kuna khiari hapa? Hapa hakuna khiari. Tumeelewana vizuri hapa? Kwa hiyo maneno yake yale kwa uwazi kabisa yanafahamika au yanafahamisha kwamba mtu ana ruhusa, yubahu lahu an yakuna kafira, ni halali kwake kuamua kuwa kafiri. Kadhalika lahu an yakuna muslima, ana khiari ya yeye kuwa Muislamu, kwa maana yuko huru katika yale anayoyataka mwenyewe. Ndio maana ya wazi ya maneno ya Sheikh Hilali Kipozeo, kana kwamba anasema sisi Waislamu tunaitakidi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amempa mwanadamu hurriyat al-ikhtiyari, uhuru wa kuchagua, fi ayi dinin yuriduhu, kwa dini yoyote anayoitaka yeye. Ikiwa jambo liko hivi kwamba Allah akampa mwanadamu hurriyat al-ikhtiyar, uhuru wa kuchagua, sasa vipi mwanadamu huyu kama atachagua ukafiri alafu akaenda akaadhibiwa na Allah tabaraka wa taala, haitoi taswira hii kwamba Allah amemdhulumu? Hili halitoi taswira kwamba Allah akamdhulumu. Wamuadhibu vipi na ulimpa khiari? Bila shaka kauli hii aliyoizungumza Sheikh Hilali ni kauli ambayo anatakiwa akae arejee nyuma, na mahala pale alipokaa akayazungumza yale, arudi pale pale, aende akayasawazishe mambo pale pale, akakae ayarudie kwanza kuyasikiliza vizuri maneno yake, alafu ayapitie haya maneno ambayo tutayataja hapa ya baadhi ya ahlul ilmi katika vitabu vyake, alafu afanye mashura na akili yake, alafu aangalie yaliyokuwa na maslahi zaidi kwake, kuendelea kunyamaza kimya kwa kufuru ambayo huenda ikawapotosha watu maelfu, huenda ikawapotosha watu maelfu, ikawazuilia watu ambao walitaka kuingia katika Uislamu, bali ikawaritadisha Waislamu. Akaenda akabebeshwa madhambi ya wale aliowazuilia juu ya Uislamu na wale aliowatoa katika Uislamu, kama alivyosema Allah katika Qur'an, liyahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyama, ili wakabebeshwe madhambi yao kamili siku ya Kiyama. Wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm, na watabebeshwa madhambi ya wale waliowapotosha pasi na ilmu. Yale si maneno ya kiilmu, maneno yana sura na harufu ya tashih madhhab al-kufr, yanasahihisha madhhab ya kufr. Maneno yanaonyesha kwamba mtu ana hurriyat al-ikhtiyar, hurriyat al-i'tiqad, uhuru wa kuitakidi. Mtu ana uhuru wa kuitakidi, mtu ana uhuru wa kuchagua dini, mtu hana uhuru wa kuchagua dini. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele ya Allah ni dini ya Kiislamu. Afa ghaira dini Allahi yabghuna, Hivi dini isiyokuwa ya Allah wao ndo wanaitaka? Je, dini ya Kinasara ni dini ya Allah? Hapana, sio dini ya Allah. Kwa itikadi ya Sheikh Kipozeo sio dini ya Allah. Sasa vipi utoe hurriyat al-ikhtiyar, uhuru wa kuchagua yawaje? Na Allah anasema hivi dini isiyokuwa ya Allah wao ndo wanaitaka. Walahu aslama man fi samawati wal ard taw'an wa karha. Ni maneno ambayo sisi twampendelea kheri, akakae ayasikilize tena kwa insafu na muombe Allah tawfik, ayasikilize, abainikiwe, alafu aende akasafishe pale alipochafua, sababu dhima ni kubwa. Haya hapa maneno ya ahlul ilmi. Katika maneno yake anasema mtu anaruhusiwa kusoma vitabu labda vya manasara, alafu wakaona nao huyu naye akasome vitabu vya Waislamu. Dini inasemaje juu ya Muislamu kusoma vitabu vya Alyahudi wa Nasara? Dini inasemaje? Lakini kabla ya kwenda kwenye dini nyingine, hii dini ya Kiislamu, dini inasemaje juu ya Waislamu watu wa haki, ahlus sunna wal jamaa, kusoma vitabu vya walioandika Waislamu wenzao wanaosali kuelekea kibla, lakini wamepotosha na wamepotoka? Yani kabla ya kwenda kwenye dini ya Kinasara, vitabu vya baadhi ya wale waliopinda katika Waislamu, dini inasemaje? Yafaa? Haifai kusoma vitabu vya watu wa batil katika Waislamu. Achilia mbali kutoka kwenye dini hiyo kwenda kwenye dini nyingine ya ushirikina. Na haya ahlul ilmi wameyatolea maelezo tangu zamani. Al-Imam Abu Zur'at ar-Razi kama alivyotaja al-Imam Shamsuddin al-Dhahabi rahimahullahu ta'ala katika Mizan al-I'tidal, jilid wa kwanza ukurasa wa 431. Abu Zur'a, imam katika maimamu wakubwa wa hadithi, aliulizwa anil Harith al-Muhasibi wa kutubihi, juu ya al-Harith al-Muhasibi na vitabu vyake, kwamba Imam Abu Zur'a, unasemaje juu ya al-Harith al-Muhasibi? Una lipi la kusema juu ya vitabu vya dini vilivyoandikwa na al-Harith al-Muhasibi? Akasema al-Imam Abu Zur'a ar-Razi kumwambia muulizaji, iyyaka wa hadhihi al-kutub, na kutahadharisha na hivi vitabu. Hadhihi kutubu bid'in wa dalalat, vitabu hivi ni vitabu vya bid'a na ni vitabu vya upotevu. Alaika bil athar, ni juu yako kushikilia vitabu vinavyobainisha athar, vitabu vya hadith, vitabu vya maneno ya ahlul ilm wa haqi miongoni mwa matabi'in na kabla yao masahaba, maneno yao tabi'in, atba'u tabi'in. Wewe jilazimishe kushikilia vitabu hivyo. Fa innaka tajidu fihi ma yughnika, kwenye vitabu hivyo utapata yale ambayo yatakutosheleza. Achana na matabu ya Al-Harith Al-Muhasibi. Wakasema baadhi ya waliokuwepo pale, fi hadhihi alkutubi ibra, lakini kwenye hivi vitabu vya Al-Harith Al-Muhasibi kuna ibra, kuna mazingatio ndani yake, unaondoka na mazingatio. Al-Imam Abu Zur'at Ar-Razi rahimahullah akasema, man lam yakun lahu fi kitabillahi ibra, yeyote yule ambaye hapati ibra katika kitabu cha Allah, falaisa lahu fi hadhihi alkutubi ibra, hawezi kupata ibra katika hivi vitabu. Qur'an imetosha, Maneno ya masahaba yametosha, ndiyo athari hiyo. Maneno ya matabiina yametosha, maneno ya atba'u tabiina yametosha. Achana na vitabu vya Al-Harith al-Muhasibi. Kadhalika kina Imam Ahmad wanaulizwa juu ya Al-Karabisi, wanasema iyaka iyaka wa hadha Al-Karabisi, na vitabu vyake. Al-Imam Shatibi rahimahullah katika Al-Ifadat wal-Inshadat ukurasa wa 44 anasema al-awam la yahillu lahum mutala'atu kitabi Abi Talib al-Makki. Al-awam, watu wa kawaida wasiojishughulisha na ilmu, hao ndio maawam, wasiojishughulisha na ilmu, si halali kwao kukisoma kitabu cha Abu Talib al-Makki almusamma bi Quti al-Qulub, kinachoitwa Qutu al-Qulub, lima fihi min ash-shatahat as-sufiyya, kwa sababu ndani yake kitabu hichi kuna upotovu wa kisufi. Al-Imam Shatibi anasema maawam hawaruhusiwi kusoma vitabu vya Abu Talib al-Makki. Abu Talib al-Makki ni katika ahlul qibla, wanaoswali kuelekea wapi? Qibla. Vipi kuchukua vitabu vya manasara na Mayahudi? Kwamba mtu asome yeye mwenyewe asome alafu abainikiwe. Wakati huo huo kuna sheitani ameahidi ya kwamba atawapotosha wote, na miongoni mwa sehemu anawapotoshea ni kwenye maandiko kadhalika. Kwenye nini? Maandiko. Sababu sheitani katika kuwapotoza wana Adam ana njia mbili, njia ya shahawat na njia ya shubuhat. Kwa hiyo ataweza kumjengea shubha kwenye anachokisoma, anaweza akamjengea shubha katika anachokisoma, ikawa ndio sababu ya kumpotosha kwake. Umeelewana vizuri hapa? Kwa ahlul ilmi wamekataza maawam hawana ruksa kusoma vitabu vya watu wa batil, katika wale wanaoswali kuelekea kibla, seuze wasiokuwa Waislamu. Na katika kitabu Al-Mawsu'atu Al-Fiqhiyya 34 185 anasema qala al-Hanabila, wanazuoni hawa fuqaha, wanazuoni wa kifiqhi na wana mtazamo wao katika hili. Qala al-Hanabila, wamesema mahanabila, wala yajuzu an-nadharu fi kutubi ahli al-bid'i, na wala haifai kuvikagua na kuviangalia kuvisoma vitabu vya watu wa bid'a, wala fi kutubi al-mushtamila ala al-haqqi wal-batil, wala pia haifai, si sawa kuvisoma vitabu ambavyo vimesheheni ndani yake haki na batili, wala riwayatuha, na wala si sawa kuvipokea hivyo vitabu kiriwaya, lima fi dhalika min dhirari fasadi al-aqaid, kwa sababu ndani yake kuna madhara ya kufisidi itikadi. Hivi vitabu vya watu wa bid'a ambao wao wanajihesabu ni Waislamu, fuqaha wanasema hata kama vina haki, lakini muda wa kuwa kuna batili pia ndani yake, haifai kusomwa vitabu hivyo, kwa kuchelea zisije zikaharibiwa itikadi za watu. Fuqaha na wao pia wameyazungumza masaili haya. Sheikh Fozeo anaonyesha kwamba inafaa kusoma vitabu vya manasara kutafuta haki. Maanake kuruhusika kusoma vitabu vya manasara ni mtu anataka kuitafuta haki, haki aliyoikosa kwenye Qur'ani. Muislamu ataka akaiangalie kwenye Agano la Kale au akaiangalie kwenye Agano Jipya. Ikiwa hakutosheka na Qur'ani yake, kweli itamtosha Agano la Kale? Qur'ani haikumtosha. Allah anasema kwenye Qur'ani, awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim, hawakutosheka wao kwamba sisi tumewateremshia hiki kitabu ambacho wao wanasomewa. Kwa maana hawatosheki na Qur'ani, anakwenda kwenye Biblia, anakwenda kuitafuta haki. Alafu Sheikh Kipozeo anamwambia ukiona kwamba haki iko kule, basi hakuna tatizo yeye kuwa ni mnasara.
Muislamu pia anatakiwa asome vitabu vya Kikristo.
Basi utakapoiona haki popote unaifuata tu. Yaani wewe Muislamu ukiona Ukristo ndio mwongozo unaofaa unafuata. Hakuna nani, hakuna matatizo kabisa.
Si mnanielewa jamani? Anasemaje Ibn Hajar al-Asqalani al-Shafi'i katika Fathul Bari jildi ya 13 ukurasa wa 525 katika masala haya ya kufaa au kutokufaa kusoma vitabu vya batil. Hawa hawazungumzii vitabu vya manasara, hawa wanazungumzia vitabu vya Waislamu, watu wa batil. Wanakataza. Vipi vitabu vya manasara wangevisemeaje hawa kina Ibn Hajar al-Asqalani? Anasema Ibn Hajar al-Asqalani Ahmad bin Ali, anasema wal aula fi hadhihi al-mas'ala at-tafriqa, lililo bora zaidi katika masala haya ni kutenganisha baina man lam yatamakkan wa yasiru min ar-rasikhina fil iman, baina ya yule mtu ambaye kwamba bado hajamakinika na hajabobea katika masala ya imani, tumtenganisha baina yake huyu. Fayajuzu lahu wala siyama inda al-ihtiyaji ila ar-raddi ala al-mukhalif, kwamba huyu ambaye kwamba ni kinyume na ambaye hakumakinika, hajafikia kwenye daraja la ar-rasikhina fil ilm, huyu hapa amemakinika, amefikia kwenye daraja hilo, huyu yafaa kwake yeye kuvisoma vitabu hivyo, hasa hasa wakati wa kuhitajia kuwajibu wanaokwenda kinyume. Ama ambao hawakumakinika, kwa maelezo ya Ibn Hajar al-Asqalani, haifai kwao kusoma vitabu vya watu wa batil. Kwa hiyo hukumu na fatwa ya Waislamu ahlul ilmi kwamba haifai kuvisoma vitabu vya batil, vitabu vya bid'a kwa Muislamu anaitakia salama nafsi yake, isipokuwa kwa sharti moja: asome kitabu hicho yule ambaye amebobea katika ilmu na iman, lakini kadhalika lengo lake la kusoma anataka abainishe batili zilizopo ndani yake, sio kujifaharisha, kutaka kubainisha batili zilizopo ndani yake. Kwa lengo hilo ndo ameruhusiwa. Nani huyo? Ibn Hajar al-Asqalani kwenye Fathul Bari. Vitabu vya batili vya watu wa bid'a vinatia giza katika moyo, hakuna haki. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah anasema wa khatara li al-ishtighal bi'ilmi at-tibb fashtaraytu al-qanun wa 'azamtu 'ala al-ishtighal fihi fa'adlama 'alayya qalbi. Alichukua kitabu kimoja al-Imam an-Nawawi cha Ibn Sina kinaitwa Al-Qanun, kitabu cha udaktari, utabibu. Lakini kwa kuwa ni kitabu cha mtu wa bid'a, anasema al-Imam an-Nawawi alipokisoma kile kitabu kikatia giza moyo wake, fa'adlama alayya qalbi, kikanitia giza kwenye moyo. Wanasema ahlul ilmi, wasara la yahfadh, moyo ukawa unashindwa kuhifadhi, nuru imeondoka ya moyo, mpaka alipoazimia kuachana nacho kile kitabu, huku akimwomba Allah, Allah akamrudishia nuru yake. Kitabu kimoja tu cha Ibn Sina ambaye ni Al-Qurmuti. Baadhi wanasema oh alitubia, baadhi wanasema, lakini Qurmuti, na tulizungumzia itikadi Al-Qaramita majuzi kati hapa, kwamba katika itikadi zao wanaitakidi kwamba Allah anajua al-kulliyat, hafahamu al-juz'iyat. Tukasema itikadi hii ni itikadi ya kikafiri akiwa nayo mtu, na yeye ni Qurmuti Ibn Sina kama alivyosema al-Imam Ibn Qayyim, na tukataja ule ubeti wake. Kwa hiyo alisoma al-Imam an-Nawawi ash-Shafi'i kitabu cha Ibn Sina, mtu wa batil, kikamtia giza moyo wake. Tumalizie na maneno ya al-Imam al-Buhuti. Al-Buhuti al-Imam Abu Saadat Mansur Ibn Yunus Ibn Salahuddin Al-Buhuti anasemaje katika Kashafu al-Qina'i Anasema wala yajuzu an-nadharu fi kutubi ahli kitabi, fi kutubi ahli alkitab, haifai kusoma vitabu vya ahli alkitab nassan, kwa nasi, kwa dalili, kwa dalili kabisa. Haifai kusoma vitabu vya ahlul kitab. Kumbukumbu ya Taurati ya ahlul kitab, Agano la Kale cha ahlul kitab, Agano Jipya ahlul kitab. Anasema al-Imam al-Buhuti haifai kusoma vitabu vya ahlul kitabi nassan, yani kwa dalili, kwa nasi ya dalili. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anajenga hoja sasa, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ghadiba, alikasirika, hina raa ma'a Umara sahifatan min at-Taura, alipomuona Umar ibn al-Khattabi ana sahifa ya Taurat alikasirika sana. Mtume akamuona Umar ana sahifa ya Taurati akaghadhibika. Sheikh Hilali anasema haiwezekana Muislamu akaenda akasoma vitabu vya Manaswara. Umar alishika sahifa ya Taurati akawa anaisoma huku akionesha furaha yake. Umar furaha yake yatokamana na nini Umar? Kwamba hawa ahlul kitabi hawa wana nini? Mbona maandiko yao haya yanaendana na yetu kwenye hili? Tumeelewana vizuri hapo? Yaani kikawaida kwamba angalia, siona kitabu chao hicho hapo, unaona andiko lao hili. Sasa ndio alikuja leo Muhammad. Muhammad huyu huyu anampiga vita, sio haya haya jamani, ndio haya. Abu Bakri akawa anamtazama bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukawa tayari umebadilika. Umar hajaona. Abu Bakr anamwambia Umar, waihaka, huoni yaliyopo kwenye uso wa Mtume wa Allah? Mtume ameghadhibika kwa kumwona Umar ana kipande cha Taurati, kipande cha Taurati cha karatasi. Alafu akamwambia, amutahawikuna fihi ya ibn al-Khattab, mna mashaka nayo Qur'ani ewe Umar? Mna mashaka nayo hii Qur'ani ewe Umar? Alam atikum biha baydaa naqiya, sija kujieni na chengine cheupe kisafi hakina doa, naqiya, kisafi hakina doa. Taurati imetiwa mikono hii. Allah kabainisha kwenye Qur'an kwamba wameitia mikono Taurati, mpaka akawakemea kwenye zile aya, fawailun lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim thumma yaquluna hadha min indillah. Lengo lao nini hawa? Liyashtaru bihi thamanan qalila. Wanafanya hivyo, wanaandika kwa mikono yao, wana inajis Taurati ya Musa, wanaandika yasiyokuwa maandiko kwa mikono yao ili wapate thamani chache za kilimwengu, wapate kula. Fawailun lahum mimma katabat aydihim, ole wao kwa vile vilivyoandikwa kwa mikono yao. Wa wailun lahum, na ole wao, mimma yaksibun, kutokamana na chumo wanalochuma. Kwenye aya nyingine, yaakhudhuna arada hadha al-adna, alafu wanasemaje? Wayaquluna sayughfaru lana. Wanafanya kwa maksudi kabisa, kwa maana kuja mtu kwa kiongozi wa dini anamwambia hebu ni tuandike familia yetu kwenye Taurati, ataka heshima kwa watu. Inaandikwa pale Abdullah bin Saif min dhurriyati Harun. Abdullah Saif ni katika kizazi cha Nabii Harun, kinasomwa kile kipande cha Taurati. Wewe unapita barabarani unajifaharisha, unaona, msikie aya, na tujua sisi ni watoto wajukuu wa Harun, Harun mwenzake Musa. Yaakhudhuna arada hadha al-adna, wanachukua thamani chache za kilimwengu zilizoduni. Wayakuluna sayughfaru lana, na wanajipa matumaini, wanasema tutasamehewa.
Kwa hiyo kimechafuliwa kitabu cha Taurat. Mtume anamwambia Umar alayhi salatu wassalam, sijakujieni na kingine badali yake hiki, hicho chengine safi cheupe hakina doa. Walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, lau anna akhi Musa hayya, lau kama ndugu yangu Musa aliyeteremshiwa hiyo Taurat angelikuwa hai, ma wasi'ahu illa ittiba'i au illa an yattabi'ani, hakuna ambacho kingelimtosha zaidi ya yeye kuwa ni mfuasi wangu mimi. Leo Musa angelikuwa hai hapa, mwenye Taurati hiyo angekuwa ni sahaba wangu. Maanake yeye angetakiwa aitike kwenye Qur'an. Tumeelewana vizuri hapa? Hivi kweli Mtume anasema maneno haya na kutuweka mbali na mambo kama haya ya kusoma matabu ambayo hatuna kazi nayo sisi. Wale wanaovisoma vile vitabu ni wale ambao kwamba wanataka kubainisha hujja kupitia vitabu vya manasara kwa mujibu wa vile wanavyoamini wao, ili kuwatoa kwenye dini ya batili, ndio lengo. Na pia kumewekwa masharti kwa anayetaka kuvisoma hivyo vitabu kwamba lazima awe anaifahamu imani na itikadi yake safi safi kabisa ya Kiislamu, kwa maana awe amesoma akida, amebobea katika akida, sio hawa watu wa Biblia wakadha wakadha wakadha, wengi wao hawafahamu itikadi ya Kiislamu, kama vile alivyofanya Ibn Taymiyyah rahimahullah mpaka akaandika kitabu Aljawabu As-Sahih liman badala din al-Masih, jawabu sahihi kwa aliyebadilisha dini ya Masihi Isa ibn Maryam, kuitoa kwenye Uislamu kuipeleka kwenye mambo mengine huko. Sababu mitume wote ni Waislamu, mitume wote ni Waislamu. Dalili hizi hapa kwenye Qur'an. Nuh ni Muislamu. Suratu Yunus 72, wa umirtu an akuna minal muslimin, nimeamrishwa niwe miongoni mwa Waislamu. Yusuf ni Muislamu. Suratu Yusuf 101, Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal akhirah tawaffani muslima, nifishe mimi nikiwa ni Muislamu, wa alhiqni bis-salihin. Wanafunzi wa Isa mwana wa Maryam ni Waislamu. Wa idh awhaytu ila al-hawariyina an aminu bi wa bi rasuli qalu amanna washhad bi annana muslimuna, shuhudia kwamba sisi ni Waislamu. Maida 111. Musa na wafuasi wake ni Waislamu. Yunus 84. Waqala Musa ya qaumi in kuntum amantum billah fa'alayhi tawakkalu in kuntum muslimin, fa'alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Wakasemaje wale wachawi waliomkubali Musa? Rabbana afrigh alaina sabra wa tawaffana muslimin. A'rafi 126. Ewe Allah, tupe subira, tufishe tukiwa ni Waislamu. Suleimani huyu hapa naye kadhalik. Namli 42. Qala ya ayuha almala'u ayyukum ya'tini bi'arshiha qabla an ya'tuni muslimina, enyi jamaa zangu, ni nani atakayeniletea kiti chake yule mwanamama malkia, kabla an ya'tuni, kabla ya wao wanijie mimi, muslimina, wakiwa ni Waislamu. Falamma jaat, alipokuja malkia yule, qila ahakadha arshuk, aliulizwa hiki ndicho kile kiti chako? Qalat kaannahu huwa wa utina alilma min qabliha wa kunna muslimina. Kwa hiyo malikatu Saba alikuwa ni Muislamu. Anasema rabbi inni dhalamtu nafsi wa aslamtu, mimi nimeidhulumu nafsi yangu na nimesilimu pamoja na Suleiman, lillahi rabbil alamin. Namli 44. Na wengineo na wengineo na wengineo, nususi ziko nyingi hizo.
Kwa hiyo Ibn Taymiyyah ameandika kile kitabu Al-Jawabu Sahih liman badala dina al-Masih, aliyebadilisha dini ya Masih. Anatoa andiko lao na anajenga hoja, na wako manasara walioslimu. Tumeelewana vizuri eh? Sasa wewe wamwambia Muislamu au mtu ambaye bado anatafuta haki kwamba wewe angalia tu, kwa nini usikate? Kwa sababu Allah amekata kwenye Qur'an, dini ya mitume wote ni dini ya Kiislamu. Alafu kweli kwamba leo hii wamruhusu mtu awe na dini sio kuwa ya Kiislamu, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Imam Muslim kutoka kwa Abu Huraira anasemaje? Ma yasma'u bi ahad min hadhihi al-umma yahudiyyun au nasraniyyun thumma la yu'minu billadhi ji'tu bihi illa kana min ahli an-nar, hatosikia da'wa yangu yeyote katika umma huu, awe Yahudi awe Mnasara, kisha asiamini niliyokuja nayo mimi, isipokuwa atakuwa katika watu wa motoni. Hii hadithi ya Mtume Muhammad sallam. Tuisikilize hii, tumsikilize Sheikh Hilali Sheweji Kipozeo, alitoa khiari, alitoa uhuru wa khiari. Mtume hapa hana uhuru wa khiari, amesema hatanisikia, kwa maana kusikia da'wa yangu yeyote katika umma huu, awe Yahudi awe Mnasara, kisha asiamini niliyokuja nayo, manake hakuna khiari, lazima muamini nani? Rasul Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo sio maneno ya sawa sawa aliyozungumza Sheikh Hilali Sheweji Kipozeo. Allah muwafikishe kurudi nyuma na kutubia kwa wazi kama alivyosema kwa uwazi. Maneno yake yapo yanasikilizwa na ulufu muallafa wa watu. Hayo ni baadhi ya yale ambayo kwamba tumeandika yakihusu nasiha kwa Muislamu mwenzetu Sheikh Hilali Kipozeo kwa yale ambayo kwamba amesema maneno ya kufuru. Tukaona kwa mujibu wa kitenguzi cha tatu tulichokisoma katika kitabu chetu, man lam yukaffir almushrikina, yeyote asiyewakufurisha washirikina, au shakka fi kufrihim, au akawa na mashaka juu ya ukafiri wao, au sahaha madhhabahum, au akayasahihisha madhehebu yao, na kuonesha kwamba kuna uhuru wa khiari ni kuyasahihisha madhehebu ya wasiokuwa Waislamu. Hakuna khiari, inna dina inda Allahi alislam. Na akasema Allah, waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu, hakubaliwi atakayetaka dini sio kwa ya Kiislamu hakubaliwi. Allah anasema, tumwambie Sheikh Kipozeo, acha Qur'ani iseme. Qur'ani inasema waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu. Sheikh Kipozeo, acha Qur'ani iseme. Qur'ani inasema afa ghaira dini llahi yabghun, hivi dini sio kuwa ya Allah wao ndio wanaitaka. Acha Qur'ani iseme, innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan. Hivi ndivyo Qur'ani inavyosema kwamba hakika wale ambao wanamkufuru Allah na mitume wake na wanataka watenganishe baina ya Allah na mitume wake, kwamba wao wasema kwamba tumemwamini Allah lakini hawamtaki Muhammad, wanamtaka Isa. Na wale wasema kwamba tumemwamini Allah lakini hatumtaki Isa na Muhammad, tunamtaka Musa. Mayahudi wanatofautisha baina ya Allah na mitume wake, alafu wanataka kujaalia katika hali yao hiyo kwamba kuna mfumo wao watakaopitia. Allah akawakufurisha akasema ulaika humul kafiruna haqqan, hao ndio makafiri wa kweli. Na kama ni makafiri akasema wa a'tadna lilkafirina sa'ira, tumeshawaandalia hao moto. Hakuna hurriyat al-ikhtiyar wala hakuna hurriyat al-i'tiqad, dini ni moja. Na wahusika wa dini ima awe ni muslim au awe kafir. Kuna muslim na kuna kafir, hakuna watatu. Wallahu a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin.